Anakupea nini? Wasenzi anakupea nini?
Life is a short trip, the music's for the sad man.
Shinikizo zaidi kwa Rwanda baada ya mauaji ya watu 7,000 mashariki mwa Kongo. Na hii ni Tanganyika TV.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kinshasa, DRC. Mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unazidi kuchukua sura mpya, huku serikali ya Kongo ikitangaza kwamba zaidi ya watu 7,000 wameuawa tangu mwanzo wa mwaka huu kutokana na mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na waasi wa M23. Waziri Mkuu wa DRC Judith Suminwa Tuluka alitoa taarifa hii wakati wa mkutano wa waandishi wa habari jijini Kinshasa, akisema kuwa mapigano hayo yamesababisha wakimbizi wa ndani zaidi ya 450,000 kufurushwa makwao baada ya kambi 90 za wakimbizi kuvunjwa. Tunahitaji dunia iangalie mgogoro huu kwa jicho la huruma. Tumepoteza ndugu zetu 7,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto wasio na hatia, alisema Tuluka kwa uchungu. Rwanda chini ya shinikizo kali. Serikali ya DRC Congo inashikilia kuwa kundi la waasi wa M23 linaungwa mkono na Rwanda, madai ambayo yameungwa mkono na ripoti za Umoja wa Mataifa na mataifa ya Magharibi. Katika kuonyesha kutoridhishwa na hali hiyo, Marekani imeweka vikwazo vya maafisa waandamizi wa Rwanda wakiwemo James Kabarebe, waziri wa zamani wa ulinzi wa Rwanda anayeshukiwa kuwa kiunganishi kati ya Kigali na waasi wa M23. Jumuiya ya kimataifa yatoa wito wa amani. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na EAC SADC wameitishia vikao vya dharura kutafuta suluhu ya kudumu. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameapa kuwa serikali yake haitakaa kimya wakati wananchi wake wanaangamia. Tunatoa wito kwa Rwanda kuacha kuunga mkono waasi hawa. Kongo inahitaji amani, si vita, alisema Tshisekedi wakati wa mkutano wa mabalozi wa nchi ya Magharibi. Rwanda yapiga madai. Kwa upande wake, Rwanda imekanusha vikali kuhusika na mgogoro huo. Vincent Biruta, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, amesema kuwa madai hayo yanatokana na propaganda ya kisiasa. Rwanda haina maslahi yoyote katika kuendeleza vita mashariki mwa Kongo. Tunataka suluhu ya kudumu kupitia mazungumzo, alisema Biruta. Hali ya binadamu yazidi kuwa mbaya. Wakati waasi wakiendelea kushikilia baadhi ya maeneo muhimu, hali ya kibinadamu inazidi kuzorota. Shirika la Umoja wa Mataifa la Wakimbizi UNHCR imeonya kwamba zaidi ya watoto 300,000 inakabiliwa na hatari ya utapiamlo na magonjwa kutokana na hali mbaya ya makambi. Tunahitaji msaada wa haraka kwa chakula, dawa na mavazi kwa maelfu ya watu waliokosa kila kitu, alisema Jean Paul Kambage, mratibu wa misaada ya kibinadamu katika Kivu ya Kaskazini. Mgogoro huo unazidi kuwa tishio sio tu kwa Kongo bali kwa ukanda mzima wa maziwa makuu. Wakati viongozi wa Afrika na dunia wakihimiza suluhu ya amani, raia wa kawaida wanaendelea kubeba gharama kubwa ya vita. Je, jumuiya ya kimataifa itachukua hatua madhubuti kukomesha umwagaji huu wa damu au itabaki kutazama wakati Kongo ikiendelea kuvunja damu? Na hii ni Tanganyika TV, ni wenu MDM UVP wa Buraya.
Habari.